Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na B Level Bar fundi manyumba. Tunafahamu bwana, juzi hapa waliweza kupewa nafasi timu ya Yanga kwenda kupata chakula cha jioni dina na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa kilichotokea ni kwamba hawakuamua kwenda peke yao watu wa Yanga, bali walichukua wasanii, maproducer, lakini pia machawa, wasemaji, yani watu wengi, mashabiki mbalimbali, wote walienda nao, lakini pia walichanganya, si tu wale watu wa Yanga no, hata watu wa Simba pia waliwachukua pia wakienda nao. Naona bwana, walikuwemo kina Tundamani. Watu wakaanza kusema Tundamani jamani amefuata nini mle wakati ni mtu wa Simba. So Mwijaku pia mtu wa Simba alikuwepo, unaona bwana. So hawakuwa na kinyongo kwamba bwana twende tu peke yetu na mashabiki zetu, no. Mpaka watu ambao ni wa Simba pia walipewa mwaliko. Sasa Baba Levo na Mwijaku wako wameenda pia kama watu ambao ni wasemaji wa Instagram, watu ambao kidogo wana ushawishi mkubwa kwenye Instagram. Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa Mwijaku akiwa amekaa karibu kabisa na Baba Levo, amekaa wote meza moja, wanasikiliza nini kinachoendelea na nini. So Mwijaku ameposti hiyo picha alafu akamfuta Baba Levo. Akamfuta Baba Levo. Huku nje hii inaweza kaonyesha kwamba ni watu ambao hawapendani, lakini ni watu ambao wanapendana na wanafanya kazi pamoja na nini, unajua zile masiala kama yote. So baada ya hii picha bwana kuwa ameiposti Mwijaku alafu akamfuta Baba Levo, akaja akasema YOLO, hashtag YOLO. Anasema drop hapa neno moja au maneno machache kwa ajili ya mke au mume wako ajaye. Anasema future husband or wife. Alafu akatagi pale kwamba Mwijaku maokoto. Mwijaku maokoto, unaona bwana. Sasa huyu hapa akaanza Vidox akaja akasema kwamba kwa nini umemziba huyo Baba Levo? Kwa nini umemziba huyo Baba Levo? Mwijaku akaja akamjibu Vido kwa kumwambia kwamba kwani hapo kuna mtu? Baba Levo, Mwijaku anasema kwamba kwani hapo jamani kuna mtu? Nyie mnaona hapo kuna mtu hapo? Sasa sijui kuna nini do. Mwingine pia akaja akasema kwamba DC umepoa. DC umepoa. Huyu akaja Mwijaku akamwambia kwamba yes, kweli nimepoa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umemficha Baba Levo, he, kwa nini jamani? Kwa sababu kwamba naona umeamua, naona umemwekea dole la kati mwenzako ukaamua kumziba. Akaja akasema Baba Levo akakatwa, Mwijaku mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba da ulichomfanyia Baba Levo Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba Baba Levo akae alikopeleka mboga. Okay, anasema kwamba Baba Levo akale alipopeleka mboga. Huyo akaja akasema kwamba ulivyokaa kama mtu vile, lakini kumbe mropokaji mmoja usiyekuwa na kichwa wala miguu. Akaja akasema kwamba hicho kidole cha Baba Levo kinaashiria nini? Ndio tatizo la matoto ya Kiswahili kuyapeleka sehemu za heshima. Hicho kidole cha Baba Levo kinaashiria nini hicho? Eti ndio tatizo la watoto wa Kiswahili kuyapeleka sehemu ya heshima. Akaja akasema tafuta pesa Mwijaku, na kukubali sana katika upambanaji wako. Watu wanasema kwamba Mwijaku na Baba Levo ni watu fulani hivi ambao unaweza kuona kama akili zao haziko vizuri, lakini kumbe wao ndo wanapata maisha hivyo. Akili zao kama haziko vizuri, lakini kumbe ndo maisha wanayapata kwa staili hiyo. Wanajenga majumba yao, wanalisha familia zao, tunza watoto wao, wanasoma katika shule nzuri, hivyo yani maisha yanaendelea. Kwa hiyo wanasema usizalau mtu bwana. Usizalau mtu kabisa na kazi yake anaoifanya. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwijaku mbona hamuelezei ulivyopotea Ikulu. Anasema tupe story bwana. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba unamwogopa sana Baba Levo, ndio maana umemhofia ukaona umfiche sura, wakati picha za Ikulu wengi tunazo. Anasema kwamba mbwa kabisa wewe. Kwamba Mwijaku anamwogopa Baba Levo. Baba Levo anasema Yeye ndo kamtoa Mwijaku. Unaona bwana, yeye ndo anamfanya Mwijaku awe mjini, aishi mjini, aishi kwa raha, aishi kwa furaha. Lakini Mwijaku pia naye anadai kwamba mimi ndo nimemshika mkono Baba Levo. Unaona bwana, so hapo sijui sasa nani kamtoa mwenzake, maana kila mmoja anang'ang'ania ufalme. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba upendi jirani yako unaonekana isee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwa hiyo Baba Levo ndio kaamua asionekane kwa sababu kwamba Baba Levo umefutwa huku. Huyu akaja akasema kwamba anakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki. Huyu akaja akasema ila jamani watu. Huyu akaja akasema wewe ni mpumbavu sana Baba Levo. Mpumbavu sana Mwijaku, kwa nini umemfuta Baba Levo? Kwa sababu kwamba hakuna mtu hapo. Huyu akaja akasema mbona Baba Levo umemziba uso jamani, why? Huyu akaja akasema mbona umeficha sura Baba Levo? Huyu akaja akasema kwamba mbona umemziba mbea mwenzio? Kwa sababu kwamba mbona umemziba mapua? Kwa sababu kwamba kama uko free muda huu njoo DM to chat, okay? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema nyie si marafiki nyie, so mbona umeamua kumficha mwenzako? Huyu mwingine pia akaja akasema Mwijaku mimi nakukubali sana. Kwa sababu kwamba mbona umemficha Bila Vava fundi majumba? Why umemficha Bila Vava fundi majumba? Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku acha roho mbaya. Kwa nini unamficha Baba Levo? By the way, Baba Levo naye hajaposti picha ambayo yuko na Mwijaku kwenye akaunti yake Instagram. Kwa kila mmoja atake kumpa promo mwenzake. Ni unyama unyama. Ndio. Lakini ndio hivyo. Vituko vyao bwana ndio vinawaweka mjini, vituko vyao ndio vinawafanya mpaka leo hii watu wengi tunawajua, tunawafuatilia na nini. Yeah. Licha ya kwamba wote ni watangazaji, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii wanapata pesa nyingi sana kuliko hata mishahara zao ambazo wanalipwa kwenye kazi zao huko wanazozifanya. Endorsement hizi ambazo wanazo ni nyingi sana ambazo zinafanya waishi maisha ya kistar sana.